Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahf. Ni siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atubariki katika shughuli zetu na atuongezee elimu yenye manufaa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiwa katika mwendelezo wa kuzungumzia kuhusu ibada ya saum, leo inshallah tutaanza kwa kuzungumzia aina za saumu. Zipo aina takriban 4 ambazo wanawachuoni wamezigawa katika ibada hii ya saumu. Aina ya kwanza ya saumu ni saumu za faradhi, saumu za wajibu. Ya mwanzo ni ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima kwa kila Muislamu mwenye akili zake timamu, aliyebaligh, asiyekuwa na sababu za kisheria afunge. Ya pili ni saumu ya kulipa. Saumu ya kulipa ni saumu ya wajibu. Mtu ambaye alikula katika mwezi wa Ramadhani, labda kwa bahati mbaya alikuwa mgonjwa, labda alikuwa safarini, labda alikuwa na dharura kama vile mwanamke, basi saumu hii kuilipa ni katika jambo la wajibu. Lakini pia katika saumu ya wajibu ni saumu ya nadhiri. Saumu ya nadhiri, nadhiri ni mtu anaweza kuwa na jambo kutokea, mtu pengine ni mgonjwa, pengine mtu hajazaa, pengine mtu ana jambo, basi kuna baadhi ya watu huweka nadhiri, na hili linakubalika katika Uislamu kwamba mimi nikipata mtoto, mimi nikipona, mgonjwa wangu akipona, au mtu akaweka nadhiri, nitafunga siku 2, nitafunga siku 10, nita hivi. Kwa hiyo saumu ya namna hii ni saumu ya wajibu, ni lazima mwenye kuweka nadhiri ailipe. Kisha kuna saumu za fidia. Saumu za fidia nazo pia ni saumu za wajibu. Saumu za fidia ziko nyingi sana. Kwa mfano, katika mwezi wa Ramadhani mtu umelala na mke wako katika mchana wake, hii utapewa fidia ya wewe kufunga miezi miwili baada ya kuwa yamekushinda yale mengine. Mtu amemuua Muislamu mwenzake kwa bahati mbaya, labda kwa ajali ya gari na mfano wa hivyo, hii kuna fidia ya saumu. Mtu amekula kiapo, ataka kuvunja kile kiapo chake, na mengine na mengine na mengine mfano hayo. Zote hizi ni saumu za wajibu ambazo mtu ni lazima azitekeleze, na hata inapotokea mtu huyu amekufa, hili ni deni ambalo itabidi alipiwe. Jambo la pili, kuna saumu za sunna. Saumu za sunna ziko nyingi, hazina hesabu na zina fadhila mbalimbali, na inshallah tutakuwa tukizungumza zile ambazo Allah atatujalia kuzungumza pamoja na fadhila zake. Aina ya tatu za saumu ni saumu ambazo zimeharamishwa. Kuna nyakati ambazo ni haramu kwa Muislamu kufunga, nazo inshallah tutakuja kuzieleza. Lakini kuna saumu ambazo ni makruhu, mtu kufunga wakati huu ni makruhu, nayo inshallah tutakuja kueleweshana. Leo tutaanza kwa kuzungumzia saumu za sunna, na nimechagua kuzungumza hii kutokana na wakati tulionao. Sisi tupo katika mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza wa Kiislamu katika mwaka wetu huu, na huu ni katika mwezi mtukufu, na ni miezi hii mitukufu ni miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusisitiza sana, akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, musije mkazidhulumu nafsi zenu katika miezi hii mitukufu. Kuzidhulumu nafsi kuna namna mbili, kuna kuacha kufanya mambo mema na kuna kufanya mambo mabaya. Yote haya ni makatazo ambayo yapo katika miezi hii mitukufu. Tukiwa tupo katika huu mwezi wa Muharram, mwezi huu yatakiwa tufahamu ya kwamba ni mwezi mmoja ambao kufunga kwake ndiyo saumu iliyokuwa bora baada ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema afdalu siyami baada Ramadhan shahrullah Muharram, bora ya saumu ambayo mtu ataifunga baada ya saumu ya mwezi wa Ramadhani ni mtu kufunga katika mwezi huu wa Muharram, mwezi wa mfungo nne. Na ikiwa Muislamu wewe ni mvivu sana wa kukosa, wa kutoweza kufunga, basi umeshindwa, umeshindwa, umeshindwa. Walau funga katika siku ya Ashura, mwezi 10 wa mfungo nne. Siku hii ni siku bora sana kwa Muislamu kufunga, na ni siku ambayo ina historia yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika katika mji wa Madina, aliwakuta Mayahudi wakiifunga siku hii. Katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema aliwauliza kwamba hawa wanafunga kitu gani? Akaambiwa kwamba hawa wanafunga siku ambayo aliokolewa Nabillahi Musa na watu wake na Firauni. Ile siku ambayo Nabillahi Musa aliokolewa, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia bahari kapasuka, wakapita watu wa Musa, kisha huku nyuma Firauni na watu wake wakaharikishwa. Basi hii ndiyo siku ya Ashura ambapo Nabillahi Musa kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kuokolewa yeye na watu wake akawa anaifunga hii siku. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ikiwa itakuwa watu wanafunga kwa ajili, basi sisi Waislamu, akasema mimi ni bora zaidi, Musa ni ndugu yetu sisi. Sisi kama Waislamu tunaamini kwamba la nufariku baina ahadin min rusul, hakuna tofauti baina yetu katika mitume, mitume yote kwetu ni sawa. Kwa hiyo sisi tuna haki zaidi ya kuifunga siku hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha radhiallahu anha anasema, amara bisiyami yaumi Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamrisha, sio ilikuwa sio khiari watu wafunge hii siku hii. Asema falamma furidha Ramadhan, baada ya kufaradhishwa mwezi wa Ramadhani, kana man shaa sama wa man shaa aftar, ikaja sasa khiari kwamba mtu anayetaka anaweza kufunga mwezi huu siku hii ya Ashura, na asiyetaka akawa afunge. Lakini tufahamu ya kwamba katika hii siku ya Ashura, katika ubora wake, katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema siyamu yaumi Ashura, kufunga siku ya Ashura au saumu ya siku ya Ashura. Asema ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla, inatarajiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba dhambi zako zote ndogo ndogo ulizozifanya katika mwaka uliopita, ukifunga kama we Ashura yako ni kesho au ni kesho kutwa, kulingana na tarehe za watu sehemu tofauti tofauti, ukiifunga siku hii, dhambi zako ndogo ndogo zote za mwaka uliopita Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia. Sio dhambi kubwa. Dhambi kubwa ni lazima ufanye toba. Usione kwamba mimi nilizini, mimi nililewa, mimi nilidhulumu, mimi nilifanya hivi, ukaona kwamba hii ni lazima ufanye toba. Lakini yale madhambi madogo madogo ambayo mwanadamu wakati mwingine unayajua au kutokuyajua, basi haya yote yatafutwa na kufunga kwa saumu hii ya Ashura. Na katika hadithi nyingine ya Ibn Abbas radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alizungumzia akasema, tujitofautishe na Mayahudi. Muislamu anatakiwa ajitofautishe na watu wengine. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allah akinipa uhai mwakani nitafunga siku ya 9 na siku ya Ashura, Tasi na Ashura. Kwa hiyo ni sunna iliyokuwa bora kwa Muislamu, kama waweza funga mwezi 9 na mwezi 10 wa mfungo 4. Hapo umekosa kabisa katika mwezi huu. Wako wanaopendekeza kwamba ikiwa ilikupitikia hii siku ya 9 basi funga 10 na 11, lakini hii haina nguvu sana, kwa sababu hii ni mapendekezo, haina kauli kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ya mwezi 9 na mwezi 10 ndio ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupenda kufunga, na Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kheri nyingi kutokana na kufunga, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kufunga saumu hii ya Ashura, na iwe sababu ya kusamehewa madhambi yetu ya mwaka uliopita. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.